Tuheshimiane wewe kaka. Ukiangalia mna kushukashuka ovyo. Fanya yako. Nishakwambia sikutaki na hiyo mwanzo na mwisho kufika hapa nyumbani. Pumbavu mmoja wewe. Tena iwe mwanzo na mwisho. Nisione hiyo miguu yako kufika hapa nyumbani. Umenielewa eh?
Wewe Mwajuma. Mwajuma.
Mke wangu sasa, kwa hiyo mimi acha nikuache na naondoka. Chomoa chomoa ndani humo basi nielekeze niambie mke wangu jamani nini?
Unajua nakupenda. Yaani motema nanga nalingio makasi. Yo nde famille nanga, yo nde papa na bana nanga. Sikoyo soki okie kuna nakotikala na nani bebe nanga. Uende urudi mume wangu.
Ah.
Maana hiki nakuambiaje, wewe ndo mume wangu. My sweetheart.
Ah, jamani hata nyimbo.
Hey, bebe wangu. Najua, najua, najua.
Mimi nakuja. Wewe bwana wewe.
Najua wewe ndo mume wangu.
Kweli.
Yaani nataka uende, urudi. Wewe ndo babake watoto wangu. Maana ukienda huko najua le bonga atakukanyanga mume wangu, usiende kabisa, unisubiri tuondoke wote.
Kweli eh?
Au unafikiria vipi mume wangu? Tuondoke yani.
Lakini samahani mke wangu.
Au unataka kumuona ule mdada?
Hapana tunaenda. Lakini mke wangu kuna swali. Nikwambie kitu kimoja mke wangu. Yaani hakuna wanawake niliompata wewe mke wangu, wewe ndio mmoja wapo namba 1. Sijui unanielewa? Yaani uko vizuri mke wangu. Yaani kuna nyimbo fulani wanaimba niko salama. Sijui wewe tu. Yaani mke wangu uko vizuri. Unanitia unatiaka. Tume.
Unanijua mimi mwenyewe mume wangu.
Nakujua vizuri ndio.
Unajijua wakati ulinipata. Unajua kile nilikufanyiaga?
Mm.
Wewe, Kongo kuna kila kitu. Yaani nikikufanyia mume wangu.
Mm.
Yaani
Wanasemaje mfano kwa kilugha chenu? Afu mke wangu ujue we, yani mimi paka napagawa na shangaa. Ujue toka nikuoe wewe mke wangu wewe kidogo inawezekana unanitukana wewe kikongo kongo. Hivyo kikongo. Afu mke wangu mimi hapo naanza kuelewa unanikumbusha mbali ujue. Kipindi nakufuata kwenu.
Mm-mm.
Sio nikazuiwa pale mpakani.
Ha!
Eh, haki ya Mungu.
Kwa nini hakuniambia mume wangu ningekuja kule nimepiga watu di di?
Mke wangu mimi nimekupatia shida ujue mimi nilipofika pale Kongo.
Mm-hmm.
Nikaambiwa kabisa kuna nimemkuta bonge.
Ah!
Eh, ananiambia ukitaka haki ya Mungu ananiambia ukitaka kuna nini hapa kuvuka hapa kwenda huku.
Kweli? Eh.
Mmoja akanichukua akanivua nguo zote akanianamisha hivi akanichungulia, nikamwambia unachungulia kuna nini huko?
Ah! Mume wangu. Ai! Eh.
Akaniambia basi tumeona kitu.
Ha?
Pita, ndo nikakupata wewe.
Mume wangu, kama nilikuona mubaya kama niko hapa Tanzania kweli.
Eh, jamani. Kweli hujaniona kama Remi?
Kama yani nimekuona kama diamonds.
Ah, yeah. Muongo wewe.
Eh.
Atanibaka wewe.
Mm.
Kwa hiyo mke wangu sasa tuache hivyo. Mke wangu bwana mimi swala lingine mimi nataka nikuache.
Mm.
Sasa mke wangu lingine
Mhm. Mhm.
kule nyumbani kule.
Ndiyo mume wangu.
Sijui unanielewa?
Ndiyo mume wangu.
Eh, kweli. Nanuka au? Ah, unaniweka vizuri eh?
Amna mume wangu unanukia.
Eh, nilijua kuna kichefuchefu.
Amna mume wangu unanukia.
Eti ya maana joto.
Ah ah.
Sasa
Yaani shoga yangu unavyoona hapa. Yaani leo sijisikii kabisa kutoka. Yaani licha ya kutokujisikia. Na kazi ilikuwa kwenye la msala.
Msala gani tena?
Kama unavyojua shoga yangu kazi zetu za usiku. Jana nikakutana na bwana. Nimeenda naye. Wakati wa kuondoka si nikaingiwa na tamaa. Nikakuta pochi. Licha ya pochi nikakuta hiyo kuna pete inang'aa hivi. We! Nikasema hii naondoka nayo. Yaani hapo unavyoliona toka lichukue hiyo pochi na hiyo lili, hiyo pete. Yaani naogopa hatari. Hata kutoka nje tu naogopa.
Kwa upo navyo?
Ninavyo ndio viko ndani.
Huyo mtu unamjua?
Si mjui. Nimjulie wapi? Kama unavyojua kazi zetu, mtu unakutana naye siku moja papa imeisha. Si mjui. He, wewe unaanzaje kurudisha? Wewe kuweza ungekuwa wewe. Au kumwenza kwa hata sirudishi.
Sasa itakuwaje?
Yaani hapo nakwambia hata si ukisikia mtu aelewe aelewe kweli unajua. Yaani
ya kunuka.
Ako unanukia.
Sasa mke wangu kule Nyumba ya kule sasa. Bwana jamani, nyumba ya kule. Sawa?
Acha nikushikilie mume wangu.
Kweli. Nyumba ya kule. Huyu mdogo wangu huyu.
Ndio.
Mwizi.
Najua.
Kipara.
Akujua kwa nini mimi nimejua muda mrefu.
Huyu akimkuta binti humu yani hawajuani wanajuani, utasikia naomba namba, unamjua. Mwenye kipara kama mimi.
Kweli?
Malaya yule.
Namjua.
Mwanamke anaomba namba. Alafu hawamtaki wala ni yule sasa.
Sasa kwa hiyo mume wangu umemwachia aichia hivyo?
Nimemuma meno. Akia Mungu. Nimemwambia hapa kuna wapangaji wangapi, akaniambia wapangaji wapo 9. Unanielewa? Wote wamelipa nini? Kodi anakula yeye. Alafu mimi siambuli hata shilingi.
Sasa mume wangu nilikwambia tutikie venye tulitaka nikuambie vya Kongo. Sasa nashangaa unanikatalia kwa nini? Tumpigie ole simu kiboko wachawi.
Alafu kuna mdada mmoja pale. Sawa mke wangu?
Ndio.
Kamweka mwaka mzima akaibule. Anataka kumfanya nini mtoto wa watu?
Wewe. Au dada amependa ule dada.
Haki ya Mungu.
Anapenda, anajua siri. Au mume wangu ulijuaje? Na wewe ulipita.
Ah, sijajua. Ah, sijapita. Ah, sijapita.
Uliniambia.
Sijapita.
Mume wangu tuongee vizuri mpenzi wangu maana kujua.
Kweli. Ah, bora mara 10 niendea nani uwanja afisi. Uwanja afisi. Bora mara 10 niendea huku nani? Mazoezi. Mazoezi.
Mume ongea vizuri. Yaani ongea vizuri mume wangu. Yaani umenitoa Kongo, umenileta hapa alafu baadaye unanyongelea sijui wale wanawake. Yaani mume wangu ananijua vizuri mume wangu.
Ananibaka mimi jamani.
Wewe, mume wangu.
Mimi huyo.
Ongea.
Jamani.
Inakuwaje?
Jamani Mungu, shikamoo. Anasemaje? Yule sasa, sawa? Kule wapangaji wa kule wanazidi. Wapangaji wa kule na watimua wote. Na leo nikitoka huko mke wangu nenda kuchukua kufuri ya 170,000 90.
Muongo mume wangu. Nakujua muongo mume wangu.
Kweli. Nimeongeza chumvi. Umenielewa? Ila 2500.
Sasa.
Nenda kuchukua weka pale. Kuna bonge ananiuzi mle mke wangu. Anakunya pembeni. Hilo juzi nimekwenda usiku pilau wale wapangaji.
Tena navyoipendaga pilau mume wangu.
Jamani.
Hey.
Nyama. Jana nimemkuta bonge kala matikiti 15. Maandazi usiseme mke wangu.
We.
Akia Mungu. Nagonga choo kile mimi namkuta yuko hivi. Sisi wanaume tunakaa hivi. Lakini yeye kakaa hivi. Afu kanenepa. Mimi nikawa nyuma yake namchungulia.
Wewe.
Akaniambia we nani? Nikamwambia mimi huyo. Kwa hiyo hapa tunamtimua. Kwa hiyo nani?
Mume wangu huko huko mume wangu.
Mimi huyo. We!
Mume wangu jiangalie sana mume wangu.
Mtume. Najiangalia.
Kweli mume wangu. Urudi mume wangu mapema.
Virudishe. Wewe kuweza. Yaani mwenzio sivirudishi. We, yaani hata kama ningekuwa najua kwake mimi singerudisha. Yaani nivirudishe.
Kama pete ya uchawi.
Kama vya uchawi yote viliue, lakini siwezi karudisha. Yaani kwa mfano ungekuwa wewe kweli ungerudisha. Yaani ningekuona kweli una akili. Yaani kweli Yaani bora lidhurike lakini siwezi kavirudisha.
Kwa hiyo bora vikudhurika.
Wanakwambia usinichanganye matunda na madarasi na malimao.
Tayari.
Matunda na madarasi na malimao. Matunda na madarasi na malimao. Za saizi jamani.
Sawa.
Kwema, kwema. Naona mupo mumetulia. Kwa raha zenu. Jamani mke wangu sijui. Yupo mke wangu? Samahani dada. Umemwona huyu? Yuko vizuri sana huyo. Yani anakula vizuri, ananenepa, yani kila kitu. Ana hela huyu wewe. Kwa Mungu na mtume. Yaani katika wanawake Mwenyezi Mungu aseme kabisa wapite mbele wenye wanawake, wenye pesa na mtume. Yaani huyu. Huyu anakula vizuri, ananenepa, anajaa. Yaani yuko vizuri. Yaani katika wanawake Mwenyezi Mungu aseme kabisa duniani nimewaleta watoto wa kike wenye pesa atoke mbele. So Balesa anatoka huyu. Huyu mmoja wapo. Sasa dada, na mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Yaani kama unafanya kazi na mimi nichomeke nikae nitie. Na mimi naitaka hiyo kazi.
Hivi una shida gani na mimi?
Jamani.
Kila ninachofanya unanifuatilia. Kula kwangu unanifuatilia. Ushawahi kunichangia tabia mbovu? Naomba tusifuatiliane.
Kawaida bwana. Mbona kwa hivyo na wewe jamani? Sasa jamani, imekuwa baya. Eti dada, imekuwa kosa mimi kumwambia huyu jamani? Anakula vizuri ananenepa. Mbona kwa hivyo bwana wewe? Kitu kibaya hapo mimi kumwambia ana pesa, ananenepa. Mwili mzima amekuja hapa amekonda ujue.
Kama wale wanaojiuza rambo kula amekonda, muone leo sasa hivi.
Alafu kuna kuendelea kuja kumwambia mke wako, maana naona unazidi.
We nani mwambie we? Hey, unijui nakutia wewe. Wallahi billahi niende polisi. Wewe nakuhamisha humu ndani. Yaani eti dada samani. Sawa? Nataka nimpe
Yaani hata haya halina, sijui likoje.
jamani. Ona umenivua huku unaona?
Yaani sijui ukoje wewe.
Haya sasa mtu ndo anapita hapo ananichungulia na niona. So anaweza kusema mzee mzima kumbe hata kuku afanye chio. Wewe mjinga wewe. Acha mambo yako bwana wewe.
Basi ingia ndani.
Ah bwana wewe. Una au ana bahati, wewe una bahati na wewe. Unasoma eh? Ah. Na mimi nakwambiaje wewe? Wewe mtaama huyu. Eh, hey. Au dada unasemaje wewe? Au useme kitu?
Wewe pita tu.
Eti eh? Ah, lakini una macho wewe. Samahani kabla sijanini bado samahani. Una nafasi. Wewe. Namuulizia tu leo anaitwa nani? Acha nani? Yaani wewe umekaa kisharishari. Rose Ndauka we Gigimani.
Yaani hapa kazi tunayo.
Niko sawa.
Kweli kazi. Nyumba yake yeye sawa. Kodi nalipa mie, lakini tafulani humu ndani. Kweli baba nyumba tunaye.